Napenda Sheikh Gorogosi, napenda na kujaliza kidogo vile vile
Naam. Naam.
kazi anayoifanya Sheikh Gorogosi na wengineo ni kazi kubwa ya kuhami aqida na kuyahami haya. Suala ni moja, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kaagiza hayo wanayodai, ambayo na sisi hatuna shaka juu ya aliyoyasema na aliyoyaagiza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini Mtume mwenyewe alikufa lini na akazikwa lini? Na hao viongozi Khulafai Rashidina Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali walikuwepo na walikuwa ndio hai wakati huo. Jawabu wajibu. Basi mimi sitaki kujibu, manake si mufti hapa wala hatuna hii, lakini waelewe kwamba kuna udhuru na kuna mambo na tafsiri za hadithi na kila kitu. Kama almarhumu shekhe mwenyewe hapa alikuwa akisema, na utaona kwamba wakati mwingine akiigiza tu, uinuka tu mtu akasema haifai, haifai, haifai. Nini haifai? Soma. Salu ala habibi Muhammad.
Allahumma salli wa sallim. Asante, jazakallahu khair.
Ahsantum viongozi wetu. Sasa kama nilivyosema, tunaendelea kupata salamu na nitaomba kila tutakayemwomba atoe salamu zake atumie takriban dakika zisizozidi 10. Tutapata salamu hapa kutoka kwa Sheikh Muhiddin toka Dubai, Khalifatul Qadiria. Tutapata pia salamu za Sheikh Khalifa toka Zanzibar, yeye ndiye kaishika tariqatu Ishadhilia Zanzibar. Lakini pia tutapata salamu za mzee wetu Alhaji Omar Mahita, alikuwa akimjua vizuri Sheikh Nuruddin. Na hatimaye tutakuja kupata salamu toka kwa Mufti wa Tanzania. Mufti wa Tanzania tunamchelewesha kwa sababu yeye ndiye pambo la hadhara hii. Kwa hiyo hatupendi kumuondosha mapema, na kwa sababu ni mkubwa akubali tu, maana kupendwa pia ni adhabu. Kwa hiyo atukubalie tu, pamoja ya kuwa ametoka safari, basi atuvumilie.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز: كل نفس ذائقة الموت. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wakafa bil mauti wa'idha. Kwa hivyo inatosheleza hapa, hatuna jengine. Langu mie, ya Rabbi salli ala al-mukhtari al-mudari wal anbiya wa jami'i ar-rusuli ma dhukiru wa salli rabbi ala al-hadi wa shi'atihi wa sahbihi man li tayyidin qad nasharu wa jahadu ma'ahu fillahi wa jitahad wa hajaru wa lahu aw waqa نصروا وبينوا الفضل والمسنون واعتصموا لله فاعتصموا بالله فاعتصروا أزكى الصلاة وأنمها وأشرها يعطر لكون يا نشرها العطير مفتوقة بعاب المسك زاكي يريد أن ينتشر عد الحصى والثرى ورمل تبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدار وعدا وزن مثاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر وعدم حوت الأشجار من ورك وكل حرف غدا يتلى ويستطار والوحش والطير والأسماك مع نعم يليهم الجن والأملاك والبشر والشعر والذر والنمل مع جميع الحب بكذا والشعر والصوف والأرياش والوباء وما أحاط به علم المحيط وجرى به الكلام المعمور والقدر وعد نعمائك التي مننت بها أهل الخلائق مذ كانوا ومذ حشر وعد مقداره سم الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا وعد ما كان في الأكوان يا سند وما يكون إلى أن تبعث السعار في كل طرفة عين يطرفون بها أهل السماء أو يذر ملء السماوات والأرض مع جبل والعرش والفرش والكرسي وما حصروا ما عدم الله موجودا وأوجد ما دم صلاة دواما ليس حسير تستغرق عد مع جميع الدهور تحيط بالهادي لا تبقي ولا يذر لا غاية وانتهاء يا عظيم لا ولا لها أمد يقضى فيعتبر وعلى أضعاف ما قد مر من عدد مضعوف أضعافه يا من له قدر كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدي مع السلام كما قد مر بوظائفهما والفضل منتشر وكل ذلك مضروب بحقك أنفاس خلقك إن كانوا وإن كثروا يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة فإن جودك بحر ليس ينحصر. المصطفى المجتبى خير الأنام وجلالة زالت في مدحه سعار ثم الصلاة على المختار ما طلع الشمس النهار وما قد شاشها قمر ثم رضا عن أبي بكر خليفته من قام من بعده للدين ينتشر وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله فصل في أحكامه عمر وجند عثمان ذي النورين من كامل له المحاسن في الدارين وظفر كذا علي يوم ابنه وأمه أهل العباء كما قد جاء الخبر سعد سعيد دنب العوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة هرار وحمزة وكذا العباس سيدنا ونجله ما زالت به الغيا والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل دياجي أو بدا السحر. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكر.
Hizo ndio salamu za watu wa Unguja. Msiba huu hatuwezi kuueleza, kila mtu ana namna yake, anaueleza kihali yake, lakini pengo kubwa katika tarikati Shadhili, kwa sababu shekhe alikuwa hujjatu dhakirin, yeye ilikuwa ni hoja kwetu. Kuweko kwa shekhe katika tarika ilikuwa ni hoja kwa dunia nzima, na tumeona hapa, tumesikia salamu mbalimbali zilikotoka. Mwenyezi Mungu amghufirie dhambi zake, amsamehe makosa yake, yeye na wazee wake na mashehe zetu wote, na sisi atusamehe makosa yetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Picha hii mnayoiona ya Sheikh Nuruddin, kuna maneno juu ya picha hiyo yameandikwa. Hebu sogea niyasome kwa karibu. Sheikh anasema, mimi ni Shadhuli, nikiwa hai na nikifa, na washauri muwe mashadhuli. Hayo ndio maneno ambayo yameandikwa ndani ya picha hiyo. Anasema Shekhe, mimi ni Shadhuli, nikiwa hai na nikifa, na washauri muwe mashadhuli. Ndiyo maneno ya Sheikh Nuruddin aliyotuachia. Sasa tunamwomba Sheikh Muhiddin toka Dubai, Al-Qadiri, Al-Shadhili, Alawi, Naqshbandi kadhalika.
Alaikum. Allahu Allah Allahu Allah Hu Allah Hu Allah Hu Allah Hu Allah Hu Allah. Haya ndio maziko ya shekhe. Naongea kwa bwana Khalifa, mimi kwa niaba ya Zanzibar na bwana Khalifa na Khaliji la Arab. Leo wiki nimekuja kutoka Dubai. Rohania yake imenivuta huyu. Kikao hichi sasa hivi cha baina muridi kwa muridi na kuzungumza habari ya shekhe. Habari ya shekhe zikuzungumzwa huitwa manaqib. Wazungu historia huita. Lakini manaqib ndio ina nguvu. Kwamba ikizungumzwa hushuka sakina. Namna madhehebi haya na kutufika sisi Afrika Mashariki, hata akamfika Aba Muhammad Al-Allama Sheikh Hussein bin Mahmud, kutoka Abdullah bin Darwish au Abdullah bin Said au Abdullah Sawahili, majina matatu haya, kuhajiri kwenda Arabuni kumtafuta sahibu alwaqti, au riwaya nyingine anakwenda kusoma Mairaki na kwingineko, lakini sahibu alwaqti ina nguvu imepata kwa bwana al-Allama Sheikh Mzee bin Ali na Sheikh Maalim Haruni. Alipofika Makka akapambana na muridi wa Sheikh al-Imam Ali Din Sheikh Ali al-Yashruti, wale wakamchukua moja kwa moja mpaka akafika naye Palestina Akka. Kipande hichi kinaweza kufika kuna karne mbili sasa. Alipofika kwa shekhe, shekhe alivyomuona akamwambia, anta Abdullah Sawahili, unamtafuta sahibu wakati, mimi ndiyo sahibu wakati, mtu wa zama hizi. Akakaa chini ya shekhe, akatumika chini ya shekhe kama inavyotakikana, mpaka ikafika time akampa amri, sasa hivi nenda nyumbani. Lakini hii tarika itamea juu ya mtu wa mkono wake anaitwa Said Muhammad bin Sheikh Ahmad al-Ma'ruf fi al-Arifina. Fathi kwa juu yake yeye, chukua amana hii. Abdullah akarudi, alikuwa kiguru, alivyokuwa anadhikisha kiguru ndio ruka ruka yetu hii. Alipofika hapa akanashiri ile bwana tarika na akanashiri madhahibi haya ya kisufia ya tarikati Shadhili ya Shurtia, lakini anahangaika kumtafuta mtu aliopewa mpe amana ile. Kipindi hicho Said Muhammad katokea Maka kusoma, kafika Zanzibar. Manakibu anazungumza hiyo. Kufika Zanzibar, Said Muhammad bin Sheikh akakutana na Sheikh Uwais bin Muhammad al-Qadiriya sahibu tarika bisawahilia, akachukua ijaza, akachukua khilafa, akachukua na silsila, akachukua na bendera. Na yeye ndio alichukua Maulid ya Barzanji kuipeleka Komoro. Manakibu inazungumza hiyo.
Akawa anadhikiri kwa siri mwenyewe Said Muhammad, kwa sababu fathi kishabashiriwa kutoka kwa Kutubu Shadhilia. Alipoingia Ngazija, wakati umeshafika, Said Muhammad akaenda akakutana naye Sheikh Abdullah Darweshi. Kila wakaingia ndani muda. Riwaya hizi, riwaya ni mambo ambayo ya mtu anokubalika. Kuna riwaya za Sheikh Ali Tijani nazo mimi hapa lukana Sheikh mwaka 40. Nimekaa naye Sheikh Ali Mombasa mimi. Kanipa riwaya nyingi, riwaya za mtu kama Sheikh Mzee Binali, riwaya za watu wenye kukubalika ambao wanakubaliana na madhhabi haya. Akampa tarika ile. Da'wa kaianza kuifanya Said Muhammad tarika tangu katika nchi pale mpaka kuvuka. Kuvuka jahazi limeondoka kuja zake Zanzibar. Sasa inaingia kunako Kilwa pande. Kipindi hicho mwisho 1800 Sheikh Ali Tijani huyo ambapo kakana Sheikh mwaka 40. Jahazi limevunja, kwa lugha ya kuvunja limepotea njia, limeangukia Kilwa pande. Pale wakati wa imani yule Sheikh akawapokea wageni wa kheri, shabu mbichi wakati ule Sheikh Aba Muhammad. Wageni wa kheri wamekuja, akawapokea mpaka nyumbani kwao. Sheikh Ali Tijani riwaya zake hizo. Maana nazungumza kitu mtaje nani nimepokea kwa nani? Ndio mapokezi yanavyokwenda hivi. Na Sheikh Ali Tijani kakaa na Sheikh mwaka 40 Kilwa pande. Akawapokea wageni mpaka nyumbani kwake. Sasa wale wageni wakitawadha wanatajadhab, Allah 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 Allah. Sheikh Aba Muhammad akauliza, nyie mna tarika gani mbona mnajadhibika hivi? Akaambia sisi tuna tarika Shadhilia aliyashurutia. Akaambia nipeni na mimi. Akaambia imefika mahala pake. Wakambai tarika wale. Na katika jahazi hilo Said Ali bin Sheikh alikuwemo, na bwana huyo bin Sultan Sheikh wake Sheikh Hussein. Wakambai tarika. Wakaambia sasa nitadhikiri vipi mimi? Haya mambo nitaendelesha vipi? Akamwambia nitakuletea mtu aje kufundishe, na halafu tutakupeleka Zanzibar. Kumletea mtu kumfundisha, ndio akampeleka Sheikh Abudu Abdul Wahhab Sha'rani, umaarufu wake Sheikh Abudu Wafadhili. Huyu Sheikh Abdul Wahhab Sha'rani ndio mwenye ile ya nuru ya alawiya ya sayyid Allah watajil ya shuruti ya wa sayyid Muhammad al ma'ruf inda Allah Allahu Allah ya nuru ya alawiya ya sayyid al-malak watajil ya shuruti wa sayyid Muhammad al-ma'ruf inda Allah Allahu Allah. Akapelekwa Kilwa huyu kutoka Ngazija kwenda kufundisha tarika shekhe tu, ambao huyu alikuwa handwriter Sheikh maarufu. Halafu akapelekwa Zanzibar. Riwaya ya Zanzibar alifikia funguni kwa Sheikh Musa. Sheikh Musa khalifa Sheikh maarufu Musa bin Ahmad, kakake Maalim Haruni. Riwaya hii from Maalim Haruni. Walivyokwenda Kilwa baina marehemu al-Allama Sheikh Mzee bin Ali na Sheikh Maalim Haruni, akamwambia Maalim Harun, mimi nilikaa kwenu nini miezi 6 kwa kakako Maalim Haruni Sheikh Musa kusoma tarika. Huitwa riwaya sasa hivi. Yeye mwenyewe Sheikh akamwambia hivi. Akapanga program, Sheikh Mzee bin Ali mwache tu mawaidha, Maalim Haruni adairishe, yani kupa heshima za kitarika wageni wale, kwa sababu wageni wakija upewa heshima. Tukapata riwaya zile. Dawa imekwenda, dawa imekwenda mpaka imekuwa hivi. Na huyo Said Muhammad hata kuitwa maarufu, baba yake alipata tabu au alikawia kupata kizazi. Alivyozawia kupata kizazi, akatembea Maka na Madina kutawasal kwa Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu ampe mtoto. Wakamtabiria watu wakamwambia utapata mtoto na mtoto huyu atakuwa maarufu sana. Mwenyezi Mungu alivyokuja akamjalia Sheikh Ahmad akapata mtoto. Alipopata mtoto wa kiume akamwita huyu Muhammad, lakini huyo ndio yule ndio ambaye atakuwa maarufu sana duniani, ndio maarufuna arufuna Misr ahuna awasiruhu.
Ma bainana fi dhurina wa asrina ma'rufuna ma'rufu Allah Allah misbahuna fi lail. Maarufu wenyewe ni huyu Said Muhammad bin Sheikh Ahmad al-Maruf, na wanasema riwaya wasifu wake alivyokuwa bwana huyu kama Said Abdullah bin Alawi, he from Said Mustafa mlezi alikuwa chini yake Maulana bin Sumait. Habib bin Sumait akakutana naye Said Maarufu, basi akamwambia Said Muhammad bin Sheikh Maarufu alikuwa kama Said Abdullah bin Alawi, ule sema mbona Said Abdullah bin Alawi yote alikuwa kama vile. Dawa hii imefanya kazi kubwa mpaka kufikiria hii leo, mpaka kufikiria katika hali ya Sheikh Nuruddin. Mambo makubwa yaliyotokea haya, mambo makubwa yenyewe yaliyotokea kitarika na kimadhehebi. Huyu bwana kahitimisha mambo ya kizamani. Sheikh Nuruddin kahitimisha mambo ya kizamani, yashafungika mambo ya kizamani. Hana wenzie, timu ile yote imemalizika, hata ibara zake zilikuwa za kizamani, mambo mengi, na alikuwa ruhania. Mengi yamesemwa hapa, ndio hayo hayo, lakini tunazungumza kitarika, si sasa namna alivyokuwa. Dawa yake iliyokuwa si ndogo. Mwaka jana kafunga safari kuja ziarani kwa Sheikh Muhammad Nasr, na tunaelewa Sheikh Muhammad Nasr hakubaliani na dufu, na yeye anakubaliana na dufu, lakini angalia ikhtilafu za kidini hizo, ikhtilafu za kiilmu, ikhtilafu ziko, lakini anamtambua hadha rijalullah. Hiyo ndio elimu kubwa hiyo. Hakubaliana kitu fulani, lakini hadha rijalullah, huyu mtu wa Mwenyezi Mungu huyu. Hii ndio inawashinda watu wengi, wanachanganya mambo. Hizi khilafa za kiilmu. Sasa hatokii mtu aina hii, asendi mimi kule, maana yule bwana kutaki mtu hataki. Huyu kasema hata ninakwenda, hadha rijalullah, mtu wa Mungu huyu. Kitikiti kaletwa ziarani. Kwa hivyo ana mifano mingi mpaka time yetu sisi kuja kumuona, kukutana naye. Na haya yaliyofanywa, kelele zinapigwa za kidunia, lakini hii alama ya mapenzi, tunampenda na anatupenda. Hata alipokufa Sheikh Muhammad Nasr, tupo katika mkutano usiku mkubwa kabisa, wakaanza kuandalia maziko, wageni watakuja, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Mimi nikaamrishwa ndiyo ni mkoshaji wake, nikamwambia maziko ya huyu sio kama mimi na wewe, huyu Qutbul Qadiria. Sasa huyu leo isiyo mnakifunga mlango, huyu aingie, huyu asingie, huyu leo msiba na leo harusi, watu wote wakutane naye, tena uso wake ukae wazi, watu waje mbusu. Muridi wanampenda na yeye anawapenda muridi. Nahnu li ahiba ahiba ahlul maha Allah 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 ahlul ahiba ahiba ahlul mahaba mahaba isma'a irba inni Allahu Allah ya dhal ali Allah ali ya dhal ali Allah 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 ya dhal ali ya dhal ali ya Allah ya shuruti ya nuru ainai Allahu Allah. Halafu nkawapa fatawa. Alivyokufa Mtume bwana sallallahu alaihi wasallam, akaenda akapelekewa habari Sayyidina Abubakar Siddiq, akamwambia sahiba yako amekufa. Sayyidina Abubakar Siddiq moja kwa moja alikwenda kuikabili maiti yake Mtume, akafunua uso wake akambusu hapa, ikisha akaomboleza na maneno yamo vitabuni, wewe Mtume wa haki, miujiza yako tumeiona, mambo yako tumeona makubwa makubwa, akafunika uso. Kwa huyu watu wakutane naye leo, huyu muridi, watu wakutane hivi hata siku nne kwa hivi, watu wakutane naye huyu. Hii inajaizi kisufia, kitarika, kisharia weka pembeni kule, tuko mbali sisi mkote. Vile vile nikamwambia fatawa nyingine wanazungumza tuliokutana nao, alivyokufa al-Imam Al-Habib Ahmad Bakar bin Sumait, alipokushakafiniwa Akesha, mkono wake mmoja utolewa nje, watu kwenda kumbusu. Hawa watoto teremkeni kwenda kumbusu. Riwaya. Kwa hivyo hizi ni imani zetu juu ya shekhe. Hizi ni imani hizi. Anahitimisha sasa hivi huyu mambo ya kizamani. Na haya mambo ya Kilwa yanajulikana dunia nzima mpaka kutoka malibrary makubwa makubwa ya ulimwengu. Usifikiri ndio yamekaa hapa hapa tu basi, hata shekhe anajulikana dunia nzima sasa. Kila mahala na baba yake. Na vipi imewafika tarika dawa yao. Mpaka 61 aliingia Said Muhammad al-Hadi ya Shurti hapa kutoka Beirut. Nadhani tulikuwa wadogo kipindi kile. Unguja hakuwahi kufika, ilikuja delegation hapa. Akaenda Ngazija, akaenda mpaka Pande, akatoa silsila zake za kuwabai watu zile, akaona athari. Hivi ndio hivi, mimi nakaa nao huko ndiko, nakutana nao mimi huko. Wadhifa ndio huu huu, vitu ndio hivi hivi. Sema sasa kwetu vimekuja na sawahilia ndani yake. Upo, lakini ni haya haya. Mpaka nadhani hii juzi ndo kaja Said Ahmad mjukuu, mtoto Muhammad al-Hadi, ambaye ni advocate mkubwa, kutembelea ni yale yale. Kwa hivyo hii ni manakibu sasa leo ya kuzungumzwa habari ya shekhe. Haya yanazungumzwa habari yote, maana mashairi yaliyosomwa hapa na kile kilichofanyika hapa, mnasaba na sisi, mnasaba na yeye. Mtu mkubwa huyu, mambo makubwa leo yametokea hapa katika Afrika Mashariki. Kahitimisha mambo ya kizamani, hana wenzie sasa huyu. Hana wenzie. Daira za kitarika kazifanya, kaamirisha vitabu kama hivi. Na hizi tarika watu wengi wazijui. Hizi baba mmoja baba mmoja. Na kuna kitu fathi kama angalia Said Muhammad sasa hivi. Kachukua tarika al-Qadriya na kachukua na silsila kwa Sheikh Wesu na bendera na jina limo katika Johar Nafis, lakini fathi yake mmoja kuna kwa Shadhili. Kwa sababu fathi hujui iko wapi? Na tulikuwa tunaendeana sisi. Sisi tukiendeana kufuatia mkate kwa mchuzi tulivyokuwa tangu wadogo, wadhifa tukaifa muli Sheikh Khalifa ile pale. Tangu wadogo huko, leo wadhifa hapa, leo wadhifa hapa, kumbe tunapata malezi ndani yake. Huku na huku akachomozea kuinusuru tarika hii, amri ya masheikh. Kwa hivyo haya ni mambo ya Kimwenyezi Mungu. Ya Maulana huyu bin Sumeti wa min karama, katika karama zake Sheikh maarufu alifikwa na maafa. Kile inasemekana alikuwa anataka kupata pasipoti kusafiria hapati. Kile inasemekana alikuwa anataka nini, inaitwaje hii, wanakamatwa watu kupelekwa vitani, kuna 14 14 huko vita wa mwanzo, na hakuna soko kijana. Habib Omar wa kijana vile vile. Sasa katika kuomba Mungu kutawasal, akatawasal na wazee wake Hadhramut, watu wakubwa wakubwa, kina Sheikh Abubakar bin Salum, kina Mihdhar na wengineo. Sasa bishara ilikuja kaipata, akaja kamuona mwenyewe Said Muhammad bin Sheikh.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Tafadhali
أحب لقاء الأحباب في كل ساعة، لأن لقاء الأحباب فيه منافع.
Tuendelee.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Zuia
فيا قرة الأحباب تالله إنني على عهدكم باقي وفي الوصل طامع.
zuia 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 kidogo. Nimalize kidogo.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حرام على قلبي محبة غيركم كما حرمت يوم لموسى المراضيع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لقد نابتت في قلبي منكم محبتي كما نابتت في راحتين الأصابع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا محمد رسول الله.
Sallallahu alaihi wasallam.
Endelee.
Maliza.
Nimalize sasa. Nimalize.